Tarehe 27 Novemba nchi nzima. Zoezi hilo linatanguliwa na mazoezi mbalimbali ikiwemo uandikishaji wa wapiga kura. Zoezi hilo litafanyika kuanzia tarehe 11 mpaka 20. Tulioko hapa ni wawakilishi wa kundi kubwa la wananchi wa wilaya ya Mbarali. Naomba nitoe wito tukahamasishe wananchi wetu wakajiandikishe kwenye orodha ya wapiga kura. Na kwa wilaya ya Mbarali tuna vituo 712 vitakavyokwenda kuandikisha wapiga kura, na zoezi litakuwa linaanza kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tunaomba tukahamasishe wananchi wajiandikishe, kwa sababu kujiandikisha ndio kutakupa sifa ya wewe kupiga kura. Kwa namna pekee viongozi wa vyama vya siasa tukahamasishe wanachama wetu wajiandikishe. Tusisubiri kwenye zoezi la kupiga kura alafu unalalamika kura hazijatosha, kumbe wananchi wako hawakujitokeza kwenda kupiga kura. Ninaomba sana sana. Lakini pia sheria inaruhusu au mwongozo unaruhusu kwenye zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vyama vya siasa kuweka mawakala katika vituo vyote. Uandikishaji unafanyika katika ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo tunatarajia atakayejiandikisha katika kitongoji husika ni mkazi wa eneo husika. Kwa hiyo mawakala kuwepo pale kutatusaidia kuhakikisha kwamba wanaojiandikisha ni wakazi sahihi wa eneo husika. Kwa hiyo vyama vya siasa tukalifanyie kazi hilo la kuhakikisha kwamba tunaweka mawakala, lakini pia mawakala hao wanatakiwa wakale kiapo kwa wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata. Kwa hiyo tukishateua mawakala hao, tunaomba waende kwa ofisi ya msimamizi msaidizi wapate kiapo, waweze kuwa na haki ya kuweza kushiriki katika kuandikisha zoezi hilo, kuwepo katika kushuhudia uandikishaji wa zoezi hilo.